Salama pendwa, hapo mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae kahawa. Ni rahisi sana na itakurahisishia mambo mengi, hasa kama una wapenzi wanaopenda kahawa katika hichi kipindi cha Ramadhani. Injika pani yako jikoni, kisha chukua kahawa vijiko kama 5 hivi hadi 7, kutokana na watu wanapenda kahawa ya aina gani, kama ni strong ama ni nyepesi tu. Utaweka maji kisha acha ichemke iive kama unavyoona hapo, yaani aroma yake isikike kabisa. Baada ya hapo iweke pembeni ipoe, na ikishapoa chukua mold zako za ice cube kama hivyo, iweke na nenda kaiweke katika freezer igande kabisa. Hii ikishaganda inaweza ikakaa muda mrefu sana, hata miezi miwili, hata yani muda ni mrefu sana inaweza ikakaa. Baada ya hapo sasa ikishaganda ikawa vizuri, hakikisha katika friji yako haukosi maziwa ambayo umeyachemsha nayo umeyapooza vizuri, hasa kwa watu ambao wanapenda kunywa hii cold coffee. Ikishaganda inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo utakachokuwa unafanya, mtu akihitaji kutumia, utamtolea tu cubes kadhaa, utaziweka katika glass kama hivyo au kikombe, kisha utaongeza asali kama wanatumia, na kama hawatumii asali basi unaweza ukaacha tu. Baada ya hapo utaongeza maziwa kama hivyo ninavyofanya hapo, na utachanganya vizuri ili ile asali pamoja na kahawa au kahawa na maziwa vichanganyikane vizuri. Mpendwa, hii kahawa ni nzuri sana, hasa wale watu wanaopenda kahawa kwa hichi kipindi cha mfungo na joto. Wakati wa jioni ni vyema mtu akatumia kahawa ambayo ni baridi, hii cold coffee. Ni tamu na ni nzuri mno na itakupunguzia kwenda kwenda jikoni mara kwa mara, kwani mtu yoyote anaweza tu akachukua na akajiandalia. Mpendwa, kama unapenda hii recipe usiache kujaribu ili na wewe upate muda wa ibada. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.